Umeleta nini hiki? Nini umenipa hichi?
Nini tena bosi?
Angalia ndani huko, ndani ya hiyo hilo begi kuna nini huko?
Lakini bosi, mzigo si ulikagua lakini.
Angalia mwenyewe kwa macho yako. Ndio document hizo. Hii nini? Hii nini umeniletea? Ni hivi jamani, hivi si vitabu vya kanisani hivi?
Mambo.
Poa.
Mkono unapumzika mama.
Eh.
Vipi?
Nini? Nini? Mbona naangusha? Mmetaka pesa. Nimekutumia milioni 20 zote. Ah, nimefanya makosa sana. Yaani bora ningekagua vizuri muda ule ule.
Bosi, ngapi chini tuongee kwa sababu
Sasa tunaweka hapa nasikia kuumauma.
Hmm? Umeuma? Ulifanyaje?
Sijui tu, sijui kazi.
Ah, si. Umekunywa dawa kweli?
Hamna, sasa nitakunywa dawa. Eh, nimeenda duka la madawa umefunga. Unajua leo Jumapili.
Tunaongea nini Dachi hapa? Utaniambia nini? Una pesa za kunilipa wewe?
Unajua bosi, hivi vitu ni vya kukaa tukaongea.
Tunazungumza nini?
Kusema kwa paniki kwa sababu hivi vitu. Lakini bosi, mimi sielewi kwa sababu kitu gani ambacho kinachoendelea katikati ya
Hebu nisikilize, nisikilize, nisikilize. Au na wewe katika huu mpango mimi nikose hizo document na wewe humo unashirikiana na ndugu zangu?
Ah, hapana bosi, hapana. Sababu mimi nimefanya kazi kama ulivyonipangilia. Ila sasa bosi, mimi sielewi kazi ni kwaje. Ila sema haina shida. Akijaribika jambo mimi nitarudia kazi yangu kwa uadilifu mzuri.
Hapana Dachi, hapana Dachi. Ushaharibu tayari.
Sasa na mtandao wenyewe sikupi na nilishaupenda.
Hizo nazo tamaa. Kwa mimi ndio gani ya tunazoongea kazi.
Jamani, leso hakuna. Leso bukubuku.
Kanionyesha ile milioni 5,000 hiyo sioni hivyo. Mimi nimekubali kinyama.
Nilishaupenda hivyo na upande.
Ah. Na unapenda kitu kizuri, maana nimenunua tu kwa mitego ndio kitu kitabu.
Kwa mitego wapi?
Yaani kuna kitu mnanichezea nyinyi. Haiwezekani. Mmetaka pesa nimewatumia. Milioni 20 zote. Kwanza ni ndogo eti.
Sababu bosi hapo
Sasa basi sema unataka shilingi ngapi? Nataka document na hati za nyumba. Kwa nini Dachi? Dachi tumefanya kazi nyingi lakini kwa nini unaondoka uaminifu wa kitu kidogo sana? Kwa nini?
Unajua bosi, mimi sitaki nikuumize sana.
Sikiliza, msitaki maneno. Naomba nyanyuka, toka. Nenda kafanye kazi yangu. Uifidie milioni 20.
Ah. Kuniambia mama. Amekumisi je?
Kitu
Ah, uniselele. Kwa zangu huko kwenye misele ukose. Ngoja nilianza kwa mama mtu. Ndio.
Asante.
Poa.
Niko poa.
Nimekumisi sana jamani. Eh?
Mungu acha bana.
Ndio.
Sasa
Mtu kalala kidogo.
lala lala. Maanake umetoka wapi?
Kwa hiyo vipi?
Sijapika masaa yenyewe bado haya na wewe. Au tukachukua
Mna dogo wewe. Najua tu kuzungua hapo ushaanza kugomba gomba.
Kugomba nini?
Mimi sasa na nini?
Ufanye hizi nywele uzitoe na wewe. Jamani, kila siku tunaongea swala hilo moja.
Kwa kutoa sina kwa kazi.
Eh.
Ndio maokoto.
Nini? Nini? Wewe niko sawa? Ah. Karibu mlango uko wazi. Ah. Salama. Pita ukae.
Sasa maokoto wewe.
Naokota.
Ofisini kwenyewe. Kwa baadaye tuende huko ofisini.
Mm.
Tukasikilizie.
Ah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo labda nikaandae chakula.
Ah, mtu chakula changu wewe tu wote hapa.
Nakula kwanza, kishamaliza kula uoge mwenyewe, kisha tukaoga sasa ndo tuanze show. Tukimaliza hapo tena tuenda kuoga.
Nakupenda. Nakupenda jana.
Mwanangu wewe, yaani siku kwamba ina nini?
Eh?
Wewe, mapigo ya moyo
So, yaani sio wewe mimi ndo kabisa. Mimi napasuka. Sasa nataka niende dukani, naenda wote.
Ah, wewe.
Sasa kuacha najua kwa kuna watu watatu wawili huko.
Ah ah.
Mtajua.
Ngoja nimechoka najua ni
Sasa usiku. Mwenyewe nimechoka vile.
Sio nimechoka mama.
Yaani
Nifanya kazi gani hapo? Kwanza mimi zinachosha kufua, kudeki.
Leo umefua?
Ndio
Alafu kuna nguo zangu chafu sawa.
Nimefua.
Kazi inataka kazi ngumu.
Salama tu. Pita ukae. Ah, wewe pia ukae. Pita pita.
Salama.
Sielewi tukuja kumtia mtu kilongo cha kichwa atanilaumu.
Ah, mimi ngoja nikaandae chakula bwana. Au niache.
Acha. Tutaenda kunywa soda tu huko, mimi jioni nitakuwa na soda.
Ah, poa.
Habari za hapa sasa.
Okay, wewe sawa. Wewe nenda tuwasiliana.
Sawa.
Sasa unamuona mgeni, kwa nini nimefika hujanitambulisha sasa ndio nini?
Nitakukumbusha siku nyingine, nenda.
Ah, shemeji sijai, tutaonana siku nyingine, tutarudi tutazungumza.
Changamka, toka basi, toka. Fanya kazi. Fidia, fidia, fidia. Ah, si nikaanza kumwaga unga kwa kwenye familia tena. Ah.
Hapo nataka kujua kazi yako. Maana naona unatoka tu unatoka unaingia unatoka unaingia, sijui kazi yako. Nataka kujua kazi yako.
Bora wa kazi.
Nijua nafanya kazi gani?
Sasa ukijua ili ufanye kwamba sijati matumizi au?
Matumizi naenda na kula na shiba na kazi.
Sasa unachotaka kipi?
Nataka kujua kazi yako.
Alafu ukijua kazi yangu kwamba ndio utakuwa matumizi sitoe watu kwa sababu utajua kazi kwa utakuwa unafanya kazi wewe.
Eh,
Wewe kikubwa mama wa nyumbani, kaa hapa, endelea kunenepa, mtoto pendeza.
Lazima wewe nikuonyeshe.
Ah?
Bosi hauna hapo ukutani na wewe hapo. Kwa boda boda.
Pumbavu wewe.
Kwani kuna nini?
Achana nayo, kuna kazi nilimpa ifanya kisa kaenda ndivyo sivyo bwana. Mimi kaniuzi sana, yaani kaniuzi sana. Ah, wewe acha tu bwana. Wewe acha tu. Wewe acha tu kabisa. Acha.
Sio hivyo.
Sasa ndio nataka niweje? Au ndio haya, au ndio ushaanza tena?
Mimi mume wangu unapenda ugomvi kila kukicha, wewe ni mgomvi kila kukicha.
Au ushampenda na wewe ushampenda?
Alafu mimi sijampenda.
Ila
Nataka kujua kazi yako kwanza.
Jieleza sana. Bila kujua kazi yenyewe. Na kwa nyumbani nasema umetoka bado kuna kuvua. Nafanya
Chai basi.
Mimi sijapenda, lakini ulichofanyia sio vizuri. Yaani mtu amekuja unamwagia maji. Hivi ni kweli hiyo ni Nikuache ni ndoa.
Wewe naomba niache.
Wewe ni mume wangu. Asubuhi umegombana ndugu yako na mwanasheria. Alafu tena saizi
Kwani unataka nini? Kwani unataka nini?
jamani,
Kwani unataka nini kwani? Eh, basi niache basi nipumzike.
Hey.
Ah,
Mafuko madogo yana nafuu. Kwani una nini?
wewe au wanakufunza?
Mimi wananifunza nini? Yaani nifanyeje? Makubwa madogo yana nafuu. Yaani mwanangu sijui nikaishie. Yaani sijui Mungu kamuumba. Kisa mali tu za wazazi wake, mali tu za babake. Anafyoza hivi, anamwagia mwenzake hadi maji makubwa. Kwa mimi nikae nisikilizie, mimi kuolewa tunakuja na kuondoka. Shauri yake bwana.
Pesa, pesa, pesa. Pesa inafanya fanya watu wagombane, chuki, visasi, visasi.
Karibu sana mzee. Siku nyingi sana ufike.
Ah, ba mdogo.
Ah, kijana wangu.
Wema.
Eh, mavipi?
Shikamoo.
Ah, mzima.
Mzima, karibu.
Ah, mambo yanaenda.
Ah, mdogo mdogo.
Mambo yetu.
Ah, jambo kama hivi unavyoiona.
Nikajua sitakukuta maana wewe kwa kuzurura.
Mimi nipo.
Tembeaje sasa? Siku hizi ushaacha kutembea.
Harakati harakati ndio hivyo.
Ah, Anamjua vizuri.
Wewe hawezi kuacha kutembea. Maana asubuhi kaondoka, yani yeye ndo kama hivyo. Kakala ndo zake.
Tangu alipokuwa mdogo alikuwa anasumbua sana. Yaani kidakika sifuri hayupo, dakika kidogo hayupo.
Kumbe.
Kumbe sio, kumbe kaanza
Vipi mdogo, mbona usiku usiku hivi kuna tatizo?
Ah, hamna tatizo wala nini. Sema unajua ndugu yako kanipigia simu nilikuwa zangu nyumbani kule. Akasema nije hapa kidogo tuzungumze. Sasa sijui kuna shida gani na nyinyi. Maana nyinyi au huwa mshishi. Tangu nilipokuwa dogo kugombana mwache. Sasa sijui kuna kitu gani sasa kinaendelea. Kwa hiyo ngoja niwasikilize nijue ni shida ni nini. Maana tangu marehemu baba yenu sija kufika hapa tangu afariki.
Bwana mzee, mimi nimekuta kuna tatizo moja. Unaona? Nini? Brother, tunakaa hapa tunagombana gombana kisa yeye anataka document za nini za kampuni na nyaraka zote. Unaona? Lakini mimi nilimwambia mwanasheria aliyopo sasa hivi ni mwanasheria ambaye ni wa familia. Unaona? Kwa hiyo kama ni mwanasheria wa familia na hizo nyaraka alikabidhiwa na mzee, kwa hiyo haina haja ya kufanyaje ya kuzing'ang'ania sana na kuzitaka kwa haraka kiasi hiko. Unaona? Mwanasheria amesema kwamba kuna baadhi ya vitu hajamaliza kuvisaini na kuvifanyia kazi. Kuna wengine wamekuja kuwekeza hisa kwenye kampuni. Unaona? Kwa hiyo hivyo vifaa vyote yani inatakiwa vikamilishe mwanasheria. Lakini brother anakosa apate nini? Document. Sasa akipata document na zile hisa ambazo zinatakiwa zije huko, huoni kama kampuni itazidi kuiweka chini? Unaona?
Vipi unaenda?
Nakuja mdogo.
Yaani
Dharau hizo wewe.
Nakuja, nakuja.
Hii ndio. Yako vipi huyu?
Baba, si unamuona sasa mwanangu?
Nikajua dharau za zamani ishaisha.
Yaani shida ni huyo. Yaani mkiongelea tu swala la nini la document, yeye tayari ndo kama hivi. Amenyanyuka hapa anaondoka anaondoka. Sidharau hiyo.
Kweli sasa hapa kwa tumsikie hadi.
Mwe. Mwe. Wewe.
Poa, mimi sasa kabisa.
Unagonga sawa wewe. Alafu unagonga umelala hapo hata kumshtua hakuna. Mbona wewe sasa hivi? Umefanya kazi gani sasa hivi?
Wewe kazi za nyumbani ni mchezo.
Kwa umekaa mtoto mwenyewe hivyo hivyo unajiachia afu unatoka.
Sasa unataka nifanye hivi?
Umeshapewa bwana.
Lakini ndio hivyo, ngoja tumsikilize yule hapa.
Vipi mdogo wangu, ushaanza kuzungumza?
Shamaliza. Nibaki nikusikize wewe, shida ni nini?
Shida baba mdogo ipo tena kubwa tu. Shida ni hiyo moja. Mwanasheria wa kampuni ya MGR, sawa, nadhani alikuwa ana kwa ana pamoja na baba yetu mzazi, unaona, na mpaka anafariki, ina maana kwamba mwanasheria anajua kabisa mmiliki halali wa ile kampuni ni mimi, kwa sababu mimi ni mkubwa, si unaelewa vizuri mzee? Lakini sasa leo asubuhi mwanasheria kaja, namwambia bwana, najua kabisa mzee amesha saini kila kitu, basi nikabidhi mimi niwe kiongozi mkuu wa MGR. Lakini anasema kwamba oh, masuala ya serikali ya nini. Sasa masuala ya serikali yametokea wapi kama mzee kasha saini kila kitu? Ah, huyu mdogo wangu naye anachochea kwamba kuna watu wanatakiwa wasaini, wasaini kina nani?
Haya bwana.
Sikia ninakuandalia chakula chako.
Hadi sasa hivi mtu hajaandaa chochote kwamba upike ndio mtu apate kula. Kweli?
Sikia baba mdogo. Mimi nasubiria mambo kidogo yakae sawa alafu sawa.
Mwana.
Ndio kama haya yanayoendelea.
Hebu angalia kwa sababu sasa kwa sasa tuna vitu mswali. Au tamani.
Ah, sawa lakini angalia kwanza yale mambo yanavyoenda, sio unaweza kukurupuka.
Sasa si yani baada ya jambo kuisha itabidi sasa utafute mtaa. Mwanzo kuishi pamoja. Lakini sasa naambie itabidi mimi nionane na mwanasheria.
Mwanasheria.
Mimi na mama yenu tuonane mwanasheria tujue tunafanya nini ili mambo yaende sawa.
Hilo kweli.
Umeona?
Hiyo kweli. Sasa hapa Mimi nitaongea na mwanasheria ili ikiwezekana aje nyumbani au twende moja kwa moja ofisini.
Hata je nyumbani kwangu au hapa au ofisini, sawa, ila muhimu tu nionane naye, nikae naye, tujue tufanye. Tukiwa mimi na mama yako tukiwa na mawasiliano tu, kila kitu kitaenda sawa.
Ni kweli. Hapo hapo umeongea kweli.
Hebu subiri kwanza. Ah, Machini nani?
Sio kazini au?
Mimi sasa hivi navaa manguo yao ovyo ovyo, yani hayaeleweki kama mtabani vile, kama hauni. Sasa kwa Mungu.
Sasa muone wewe ni kwamba unaona muone. Uko nje wenyewe unaona kwamba ni saa fulani fulani unajua.
Wewe jiangalie.
Sasa yeye fanya nini? Mbona kuna wasiwasi au jamii?
Lazima niwe na wasiwasi kama machini.
Ndio.
Sijui manini. Yaani vitu ambavyo havieleweki hivi vya nini?
Kwa hiyo Zakaria, au nilikwambia fuata. Sasa usikupuke, kila kitu kikaa vizuri na kwa kama shida yoyote. Sijui unaelewa mwanangu.
Sawa mdogo, kuelewa.
Usidharau kisa babako nina kidogo niko chini kimiaka, lakini mimi ni wa muda kidogo. Nimetangulia kuna jua kabla yako. Kwa fuata yale mimi na upelekeza. Mimi kama baba yako. Siku nyingine nikisikia kuna ugomvi nikija hapa, sio kwa sura hii tena. Itakuwa ni kwa sura nyingine. Yaani kama tunapigana tutapigana, lakini haki itendeke. Sawa.
Sawa mdogo, mimi nimekuelewa. Nitakufanyia kazi.
Sawa, mimi niwe nyumbani. Ngoja niache familia kule, sababu sijaanza. Wewe unajua.
Ndio.
Mkono ni kiwaji. Basi kitakachoendelea nitajulisha kama utakuwa na shida.
Ah, sawa, hamna shida. Asi sindikize kidogo.
Ah, hapo libaki tu. Usafiri wangu upo hapo nje mama. Sasa mama, baki salama. Lakini sawa, kama nilivyokuambia, wewe ndio mtu mwenye nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mwanangu. Usisahau.
Sawa, karibu tena.
Sawa.
Baba. Ah, wewe na safari nyingine.
Mwanangu, mwanangu jeuri. Sasa mama, sawa.
Haya, karibu tena.
Visasi visa kuwa na kuwa, watu wasio na hasira, uchawi kutoliana, raha kwa ajili ya pesa na mali za ulisi. Mungu tusaidie mkubwa, amjari mgodo kwari ya pesa. Mungu sima, Mungu sima, duni duya oh, dunia duni oh.
Kazi, fanya kazi mwanangu, fanya kazi mwanangu bwana. Mimi kazi nakupa nyingi mwanangu, na nita kinyonge mwangalia hata kazi gani unikia.
Kwa kwani leo nimezingua wapi mwanangu? Unajua mazingira tumefanya kweli mwanangu.
Angalia mwanangu, yule mshamba yule mwanasheria mshamba yule kateni maneno makaratasi na nini haya kwaya nini.
Oh, acha masiara mwanangu.
Mwanangu, hapo tuko katika laptop. Umeshaelewa? Kuna laptop inatakiwa. Pia na makaratasi karatasi fulani hiyo kama
mkataba. Sasa. Oh mwanangu, sikiliza.
Kima itanyonge mwanangu.
Sikiliza lacho mwanangu kwangu.
Baridi mimi nakusikilizia.
Mungu sima, Mungu sima, duni duya oh, dunia duni oh.
Wadachi, sikiliza mwanangu. Wao umenipa kazi nyingi mwanangu.
Hakika.
Kazi nyingi nimefanya mwanangu. Oh, sikiliza mwanangu. Kwa hiyo mistake imetokea. Ila mwanangu ule mwimba kwa sijui anajiita msanii, sijui anajiita bishop wa kanisani yule mwanangu. Kwa nitakuja nimkili mwanangu hapo mimi mtu duniani kinyama. Oi, kama pigo hizi anatuletea kama hizi mwanangu.
Yaani mwaka 2021 tena ndo tunaleteana kazi
zeshoni kama hizi tunatafuta mali. Oi.
Oh, sikilizeni mimi mpunga nishatumia hapo kwenye simu.
Ah,
mpunga ushatumwa ila sema makaboisha ndo amezingua.
Oh, mwanangu haina mbaya.
Kwa hiyo kufanya nini sasa?
Nipe location nyingine. Hapo tunafanyaje?
Sasa sikilizeni. Mimi nawapangilia kwa mara nyingine. Au vipi? Mimi namsalandia kwa mara nyingine.
Nikishamsoma mimi nawapa location kwa mara nyingine. Gwanta,
Nakubali dachi mwanangu.
kazi nyingi mwanangu, umepiga fresh.
Kwa mimi napiga kweli lakini kama ni hivi mwanangu ukazingua. Mimi nikimkamata namtula mwanangu. Mimi namchinja.
Ya Gwanta.
Mungu sima dunidu yao.
Mke wangu, njoo mara moja. Mbona umekaa ndani muda mrefu hivyo? Vipi, unaumwa?
Hamna, nilikuwa nimepumzika.
Wewe na kulala wewe. Eh, nakupa maua yako.
Kwa sikia sasa.
Tula.
Sawa. Msiongee mambo mengi. Kwa hiyo cha kufanya nini? Mshikaji atugawe ramani.
Au vipi?
Hapo shega mwanangu balia. Dacha dacha.
Sikia mwanangu Gwanta, nikuelekeze.
Nipange Mungu ni mwanangu.
Mimi pete nitakusoma ramani kwa mara nyingine, au nitakusaidia kazi. Mimi najua una wewe hapo umeniangusha kwa dakika hizi hapa, dakika nyingine utafanya kweli.
Kwa mimi naenda kukili mwanangu.
Sasa kazi nataka kukupa sasa hivi sio kuchukua makaribasha yako, mimi nataka mtu mwenyewe.
Ah,
Alafu mimi ndo nataka mezani anipe maelekezo.
Kwa mimi ndio ameleta shai kwa mbaya mwanangu, ashakuwa uji kama tepetepe tunanywa.
Baridi nataka yeye mzima.
Au sio mwanangu?
Ndio kinachoendelea.
Kwa nini?
Nimeuliza tu, sio kwa nia mbaya, maana kulala wewe aisee ni hatari.
Kawaida.
Kawaida wapi? Au tayari?
Eh, tayari.
Haya, nimeona nikute mke wangu mimi uje tupige pistoli mbili tatu, na wala naangalia TV peke yangu. Sasa nasema vile tujumuike wote. Vipi lakini? Uko poa?
Niko poa.
Mishe,
Kimya tu.
haujanimisi?
Nikumisi wewe kila siku tuko wote.
Eh, huwezi kunimisi msimu
Haya, nimekumisi.
Basi tandika hata timu zote.
Tatizo unapenda ugomvi.
Hebu mwangalie kwanza dada, mwangalie.
Ugomvi.
Unamuonaje?
Niko bomba.
Yaani Roshela mke wangu kama kwenye ndoa yetu, yaani dada yule kapendeza sana. Unamuonaje sasa?
Karibu, mlango upo wazi, pita.
Mama,